Sasa Maalim hayupo, niliyebaki nahisi bado na wajibu huo wa kuendelea kulinda kile kiapo tulichoapishana na Maalim. Kazi ya kupigania mabadiliko haijaisha, na kweli huko serikalini ambako mwenzangu yuko ni machache yalobadilika. Bado hali iko vile vile, tuliyoyadai hatujayapata pamoja na juhudi zake anazozifanya. Nahisi kuwepo kwangu kuwa mwenyekiti wa chama bado ni hoja nzito ya kuweza kushirikiana na viongozi wenzangu kupigania mabadiliko hayo, ili tunapofika 2025 twende na kauli moja na sauti moja kwenda kutetea mabadiliko hayo kwa nguvu za pamoja. Sijawahi wala sijasema kikao chochote kwamba mimi nitaacha siasa. Mengi yanasemwa na mitaani mnasikia huko katika kutafuta sababu za kutaka kunipaka matope. Sijasema mahali naacha siasa. Bado naona miaka 5 ijayo naweza kusaidia, na wakati wote nilipokuwa mwenyekiti sijawahi kupewa kazi yoyote ambayo sijaifanya kwa juhudi zangu zote. Muda mwingi nimekwenda bara, na wote wanasema, hata hao viongozi wa bara, kwamba hakuna mtu alozunguka sana hiyo miaka miwili kwenda huko bara kufanya siasa za ACT kama Babu Duni. Bado nina uwezo na niko tayari kuendelea kufanya kazi hiyo, pamoja na hapa Zanzibar ambapo kwa muda fulani mara nyingine huacha wenzangu wakafanya hicho. Kuna mambo yanaelezwa tena si mazuri kwamba eti nataka kugombea uwenyekiti ili nije nigombee urais wa Zanzibar. Mimi nashangaa kwamba suala la urais bado halijafika wakati wake, kuna miaka miwili mbele. Na nakumbuka Maalim Seif mara nyingi akizungumza na waandishi wa habari alikuwa anaambiwa, vipi mzee, mara hii unaogombea? Usema a, wakati wake bado. Mimi nikiulizwa nasema wakati wake bado. Sasa watu wanaunganisha kugombea kwangu mwenyekiti eti ili nije nigombee urais. Suala la msingi ni kwamba kikatiba hakuna anayezuiliwa kugombea urais hapo wakati wa kufika, hakuna. Lakini mimi sijatanguliza mdomo wangu wala kauli yangu kusema nitagombea urais. Inachosikitisha, kuna watu ambao sisi tunawaita waumbaji na waumbua, kwamba wao wanaweza kuja juu ya majukwaa na wakatuelekeza kwamba huyu ndo atakuwa, wakati chama hakijakutana kwa vikao vyake kikasema mgombea wetu ni huyu. Bado naendelea kulinda katiba kwamba wakati ukifika atateuliwa mgombea urais wa Zanzibar na wa Jamhuri, na huyo ndiye tutakwenda kuambia wananchi kwa kauli yetu sote pamoja. Sasa tusitafutiwe visingizio kutaka kuharibiwa majina yetu kwa hoja ya urais. Tungojee hoja ya urais ifike wakati wake, na wakati huo ndipo tutapoelezana nani hao.